Daily inakuletea mizawadi kama yote ndani ya kapu la mazawadi. Piga nyota 150 nyota 80 alama ya reli kuvuna Daily.
Taarifa zinasema kwamba dirisha kubwa mmepanga kuvunja benki, maanake kwamba mtaka kuandika historia ya usajili, kusajili wachezaji wenye pesa, wenye gharama kubwa, mojawapo wa nje pamoja na ndani, na mojawapo ni Feisal Salum ambaye ametajwa.
Kuna Feisal na Aziz Ki, mipango yetu.
Feisal na Aziz Ki.
Anamaliza mkataba na mpaka sasa hajasaini mkataba.
Aziz Ki.
Yes. Mpaka sasa hajasaini mkataba na amegoma kusaini mkataba. Simba Sports Club tunaanza kumtazama kwa jicho la uchu.
Kwa mnapeleka ofa au mmeshazungumza naye?
Ni free agent, unaokota tu wa. Feisal ndio bado ana mkataba na timu yake. Hayo yanahitaji mazungumzo sana, sijui maneno. Lakini huyo mwingine ambaye amewagomea kusaini, na hawasemi kwamba Azizi Mtoni kwa Azizi Ali amegoma kusaini mkataba, na kama amegoma kusaini mkataba, tafsiri yake anataka malisho mema. Malisho mema atayapata Simba Sports Club. Tunaanza vita rasmi.
Sawa, tumalizie. Neno kwa wanasimba, hawaji uwanjani sasa hivi. Chamazi
Wewe itakuwa uwaoni labda. Binti wewe una chuki, binti wewe una chuki.
Mechi ya Dodoma jana tumewaona. Tumewaona jana. Mechi ya Chamazi hatukuwaona na Benjamin Mkapa kwenye Mzizima pia. Mliposhinda goli 3 pale.
Kwa hiyo tulikuwa viongozi peke yetu.
Mashabiki wa Simba wanajulikana wanapenda sana kuja viwanjani. Lakini mechi hizi ni kama vile wamevunjika moyo kidogo.
Kwanza ni washukuru sana mashabiki wa Simba Dodoma, wamekuja kwa wingi sana uwanjani siku ya jana, pamoja na mashabiki wa Simba Bukoba na wenyewe walikuja kwa wingi sana. Imani ni kwamba bado wana imani na timu yao, na hicho ndio kitu ambacho sisi tunapenda kuona, watu hawakati tamaa na timu yao, haijalishi unapitia kitu gani. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba wana Dar es Salaam na maeneo ya jirani ya kwamba tumebakisha michezo mitatu. Tuone ni kwa namna gani tunashirikiana kwa pamoja kuisaidia Simba yetu kutimiza malengo yake ambayo yamesalia msimu huu, kwa maana ya kwenda Champions League. Mechi zetu zitakuwa ni tarehe 21, tarehe 24 pamoja na tarehe 28. Tuna mechi tatu Dar es Salaam. Tushikamane kweli kweli wana. Kila siku nasema kuharibikiwa kwa Simba ni kuharibikiwa kwa kila mwana Simba, sio Mangungu, sio Try Again, sio Mo. Kama tunaikosa nafasi ya pili, tunakuwa tumeikosa wana Simba wote, hawajaikosa viongozi peke yake. Sasa tusisubiri kuikosa nafasi ya pili. Tunayo nafasi hivi sasa, tupambane kuhakikisha kwamba tunaipata nafasi, na sisi tukashikamana, tukaungana sawa sawa, nafasi ya pili tunaichukua bila kipingamizi chochote. Lakini hatuwezi kuishika hiyo nafasi ya pili kama kila mtu kwa sasa wana Simba wote tusimame tuimbe wimbo mmoja wa kuise nyosha nyosha, eh? Mjipange mkiwa mnakuja kufanya interview na mashine ya kuongea. Kwa hiyo tusimame wana Simba, tuimbe wimbo mmoja, wimbo wa nguvu moja, wimbo wa kuisaidia Simba, Simba itimize malengo ya kwenda Champions League. Baada ya hapo tunarejea na kuanza kuzungumza, bana, imekuwaje tumekosea hadi kushika nafasi ya pili. Lakini hivi sasa tukiendelea kucharurana, tukiendelea kukosoana kabla ligi haijaisha, manake tunajipotezea timing sisi wenyewe. Tushikamane ndugu zangu wana Simba, Simba atimize malengo ya kwenda Champions League msimu ujao insha Allah.